Yo, stori kubwa leo Tanzania inamhusu msanii wa WCB Wasafi, mwanadada Queen Zuchu, juu ya sekeseke lililomkuta kwenye jukwaa la Wasafi Festival kule jijini Mbeya. Walio wengi wanazidi kutoa maoni yao juu ya hichi ambacho kilimkuta Zuchu, wengine wakilaani kabisa kitendo ambacho wanambeya walimfanyia mwanadada huyo kwenye stage, lakini vile vile wasanii pia wakitoa ya moyoni juu ya kile ambacho kilimtokea msanii mwenzao. Mtu kama Barnaba amepinga vikali na kukemea kabisa hivi vitendo vya kuwadhalilisha wasanii namna ile kwenye stage kama alivyofanyiwa Zuchu. Lakini pia kuna watu ambao wanaunga mkono kile ambacho wanambeya walikifanya, wanadai kwamba wasanii kuna namna wanatumika vibaya kwenye majukwaa, kuliko kuja kutoa burudani, wao wanatumika kisiasa. So wengine wanatoa big up kwa wanambeya kwa kile walichomfanyia Zuchu. Sasa kuna hii hapa video ya Mzee Baba, kama kawaida yake Ustazi Juma na Musoma anatoa ya moyoni kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kushushwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival kule Mbeya. Na kwa mujibu wa Ustaz Juma anataja kuwa hichi ndio chanzo ambacho kiliwafanya wanambeya kumshusha Zuchu kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Kwa mujibu wa Ustaz Juma na Musoma anasema chanzo cha Zuchu kushushwa kwenye stage la Wasafi Festival ni Dynamo. Tunajua kwamba Dynamo huwa anamaanisha nani, eh? Yeye kwa maneno yake huwa anamuita Dynamo, lakini anadai kwamba mchumba wa Zuchu ndio chanzo cha Zuchu kushushwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival na wanambeya. So mimi ni sio mwongeaji sana, nikupe nafasi ya kumsikiliza Ostaz Juma, lakini kubwa unalotakiwa kufanya kwanza ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufollow kwenye Facebook kama East Africa News pamoja na Mino TV ili tuendelee kupeana updates zaidi. Huyo hapa Ostaz Juma.
Baada ya Watanzania kujiridhisha na kuhakiki ya kwamba Dynamo alipokwenda Marekani akaenda nyumbani kwake P Diddy, aliingia chumbani, chumba cha P Diddy kwenda kuangalia movie, chumba ambacho kina mafuta. Baada ya kuthibitisha kwamba Dynamo kaharibiwa. Sasa baadhi ya Watanzania wenye uelewa mzuri na wenye uelewa mkubwa na wanaochukia maasi na wasioupenda mchezo huo wamemtimua na kumzomea mwanamke wa Dynamo huko mkoani alipokuwa amekwenda kufanya show na kupigiwa makelele, toka hapa, shuka hapa, bwanako hafai, bwanako sio riski, shuka. Watanzania. Kwa hiyo ndo tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiharamisha matendo machafu, akiharamisha mabaya, basi madhara yake ni kudhalilika kama hivyo. Kwa hiyo Dynamo, wewe ni sababu ya Chukiranga kudhalilishwa kwenye steji. Dynamo, wewe ni sababu ya Chukiranga watu wanamuona kama hafai kwa sababu ya matendo yako. Badilika, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jirekebishe, rudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe dhambi zote. Hakuna dhambi isiyosamehewa isipokuwa kumshirikisha Allah peke yake. Ukifanya shirki, akbarul kabair ashirku billah. Kubwa ya dhambi zote ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi zingine zote zinasamehewa.